Kama umekuwa ukifuatilia Iko Nini for some time, unajuaga jo kuna kitu moja ile musemaga na going against everyone, na hiyo ni story na kunyonga. Unapata wase wengi wanakuambia vile kunyonga sijui ita affect confidence yako, sijui itafanya nini, itafanya nini. Mimi nakwambia ni upumbavu. Kunyonga ni kitu wanyama wote waga wale wako na mikono wanafanya, na sisi pia tuko part of the animal kingdom, so ni kitu tunafaa kufanya. But still kuna tofauti za kunyonga zile mtu anafaa kujua, na hizi zina come from the teacher, like the teacher ama the philosopher Chris Rock. Chris Rock alikuwa anasema kuna different types za kunyonga. Kuna ile kunyonga unajuaga uko solo kwa keja, alafu kuna kunyonga ile unajua kunaweza kuwa na mtu kwa keja. So kama uko solo kwa keja, of course waga unakaa chini, unajispread, unasema iko nini, unangoja burungo ya mke, alafu you go to war with it. Unacheki na una make sure, but still even when you know uko solo kwa keja, the first thing unafaa kufanya ni kufunga mlango. Alafu after funga mlango, make sure umefunga curtains. Make sure like kunyonga it's such a, you should be in a dark environment. Alafu the other thing ni we live in a very smart world, so una make sure all the smart devices, kama uko na kitu kama kamera, una make sure kamera imezimwa. Na kuna unashindwa kwa nini tunabonga juu ya kunyonga? Tunabonga juu ya kunyonga juu ya hii kampuni waga imeandika, kuna hii kampuni imeandika Larry Madowo. So hii kampuni inaitwa CNN. Na CNN of course tunaijua for kutupatia news kali kali, but unajua jo CNN ishaikuwaga na akunyonga scandal jo. Kuna raiyaa fulani ya CNN inaitwa Toobin. Toobin kuna siku moja jo alikuwa anabonga na mabesti zake, alafu akibonga na mabesti zake akabaki amesahau jo, like kamera nini, hiyo meeting yao ika go on, waka pause meeting kidogo, alafu kila mtu akaenda shughuli zake. Toobin jo aliamua kunyonga jo. Sasa shida ni alifikiria hajazima kamera, kumbe kamera ilikuwa on jo, akabaki ameonekana, alafu ilibidi arudi TV kwa sababu kunyonga, mi waga pro kunyonga, but hey, after sasa nione nikinyonga jo siwezi tokea mbele ya watu. Because wacha tuangalie kunyonga before tusikize story ya mse. Kuna mse kama Amerix anakuambiaga kunyonga ni wrong, si ndio? But anaku advise ufanye vitu zingine. So Amerix atakwambia kunyonga ni wrong. Kunyonga is a very private affair, unafaa kuifanya place vile nakwambia, dark room, closed curtains and everything, and make sure you're alone. Alafu on the other side Amerix anakuambia unafaa ku sun your testicles, yani unafaa kufanya makende yako yote jua at least once every month. So wewe mwenyewe jiulize, kama unaishi Nairobi, utavua suruali ujiweke pahali hivi ati makende inapata jua, si utajipata jela? Because mtu yeye akikuona, that's a sexual offense jo. Makantri ka US hivi I think utaregister ka sex offender. So unacheki. But wacha tusikie mse. Mse anaitwa Toobin. Huyu mse ashaipatikana akinyonga kwa nini? Kwa meeting fulani. So kuwa rada jo. Wacha tumsikize. Hii imeendaje tena jo? Aya, teknolojia.
Hello, Allison.
It's been a while.
It has been a while, indeed.
I feel like we should address what's happened in the months since we've seen you, since some of our viewers may not know what has happened. So I guess I'll recap. I'll do the honors.
Help yourself.
Okay. In October, you were on a Zoom call with your colleagues from the New Yorker magazine. Everyone took a break for several minutes, during which time you were caught masturbating on camera. You were subsequently fired from that job after 27 years of working there. And you, since then, have been on leave from CNN. Do I have all that right?
You got it all right. Sad to say.
Okay, so let's start there.
Okay.
To quote Jay Leno, what the hell were you thinking?
Well, obviously, I wasn't thinking very well or very much, and it was something that was inexplicable to me. I think one point, I wouldn't exactly say in my defense because nothing is really in my defense. I didn't think I was on the call. I didn't think other people could see me. So,
You thought that you had turned off your camera?
correct. I thought that I had turned off the Zoom call.
So mwana, so alikuwa anafikiria ame turn off the Zoom call, kumbe hakuwa ame turn off the Zoom call. So vile nimekuwa advice jo, ukitaka kunyonga, kunyonga ni kitu lazima ujue. Saizi tuna live in a very different time. Like back in the days, mi nikiwa teenager, ulikuwa unanyonga na imagination. It was such a simple time. There was no device to record you anywhere.
So ulikuwa unajifungia tu pahali, alafu una make sure uko solo, umefunga mlango just in case. Kwa hutaki pia madhako afungue mlango akupate pale jo ashindwe ni nini hizi nilizaa. So mse wa Citizen, ati Citizen, au mse wa CNN, kile ili happen ni alikuwa kwa meeting ya New York, ilikuwa Zoom call. Alafu watu wengine nakawa wakaishia break. Yeye akaamua hii time tuko break, naweza release kamoja alafu tukam tuendelee nayo jo. Kumbe watu wanaona jo. Akakuwa reported alafu job yake ikaisha hivyo. So chunga sana jo, usikuwe mtu unacheza na hizi smart devices. But inakuonyesha pia huyu ni msana wa kia CNN, bado amerudi kwa kia CNN. Of course, Kenya hiyo inaweza kuwa career ending, but inakuonyesha kunyonga haina ubaya wote. Usiende usikize hizi nonsense wase wanakuambia, oh, it makes you what, it makes you what. Haiko backed na any scientific research. Scientific research ina back kunyonga. Nasema kunyonga ni poa kwako. Alafu ni kitu za experiment jo, nyonga kabla uende kudoze, nyonga uone vile kesho utaamka. Kesho unaamkaga 10 steady jo, uko iko nene. Nini inafanyika ndani ya hii nchi jo? So inakuwaga hiyo. So it never affects your whatever, whatever, whatever. Hizo ma fake science za akina Amerix. Amerix nimetry kumget hapa, but sijaimget. Nitaendelea kumtafuta, but kitu moja nitawaambia, mimi ni the kunyonga ambassador. Unajua the five fingers of death, ama tunaitaga nini? Tunaitaga Pamela acheki. Na apart from mimi jo, pia kuna ile raya ingine jo. So unajua vile ukinyonga inasemaga you are choking the monkey. Kuna ile raya pia inaitwa Tumbili, pia inakwambiaga nyonga jo, iko nene.